Marekani, Hamas walitumia hospitali kutekeleza operation. Ikulu ya Marekani, White House, imesema kwamba wanamgambo wa Kipalestina wana kituo cha udhibiti katika hospitali ya Al-Shifa huko Gaza, kauli inayounga mkono utetezi wa Israel wa harakati za kijeshi kwenye kituo hicho. Msemaji wa mshauri wa usalama wa taifa wa Marekani, John Kirby, akinukuu vyanzo vya kijasusi vya Marekani, alisema Hamas na kundi la wanamgambo la Islamic Jihad la Palestina wanaendesha kituo cha kudhibiti mtandao mpana kutoka hospitali ya Al-Shifa huko Gaza. Na nukuu, tunazo taarifa kwamba Hamas na kundi la Islamic Jihad la Palestina walitumia baadhi ya hospitali katika ukanda wa Gaza, ikiwa ni pamoja na hospitali ya Al-Shifa na maandaki ya chini kuficha na kusaidia operesheni zake za kijeshi na kuwashikilia mateka. Hamas na wanachama wa Islamic Jihad wanaendesha kamati kwa kudhibiti mtandao huo kutoka Al-Shifa katika jiji la Gaza. Wamehifadhi silaha huko na wako tayari kujibu operesheni ya jeshi la Israel dhidi ya hospitali hiyo. Mwisho wa kunukuu. Kauli hiyo ya ikulu ya Marekani iliyoungwa mkono na Wizara ya Mambo ya Nje na ile ya Ulinzi ya Pentagon inatolewa wakati shinikizo likiongezeka kwa Israel kutokana na kuizingira hospitali kubwa ya Al-Shifa ambapo madaktari wanasema wagonjwa na watu wanaotafuta makazi wamekwama katika mazingira ya kutisha. Hamas imesema matamshi hayo ya ikulu ya White House yanachochea mauaji zaidi katika hospitali ya Gaza. Umoja wa Mataifa unakadiria takribani watu 2300 wakiwemo wagonjwa, wafanyakazi na raia waliohamishwa wamekwama ndani ya kituo hicho na watashindwa kuondoka kutokana na mapigano makali yanayoendelea karibu na kituo hicho. Nalo jeshi la Israel limedai kudhibiti jengo la bunge la Gaza na taasisi nyingine za serikali zinazoendeshwa na kundi la Hamas katika eneo hilo, wakati wanajeshi wake wakizidisha mashambulizi kwenye maeneo ya Wapalestina. Taarifa hiyo imeongezea kwamba, na nukuu, taasisi za serikali za shirika la kigaidi la Hamas zimetumika kwa malengo ya kijeshi ikiwa ni pamoja na mafunzo ya kujiandaa kwa shambulio dhidi ya Israel. Mwisho wa kunukuu. Mnamo Oktoba 7, hata hivyo, Hamas imetupilia mbali taarifa za jeshi la Israel za udhibiti wa taasisi zake. Mnamo Oktoba 7, hata hivyo, Hamas imetupilia mbali taarifa za jeshi la Israel za udhibiti wa taarifa zake. Afisa mmoja mwandamizi ndani ya Hamas, Basim Naim, alisema kwamba hatua hiyo ilikuwa ni jaribio la kusikitisha na la kutengeneza ushindi na udhibiti wa kifikra wa maeneo matupu au ambayo yaliyolengwa na kuharibiwa hapo awali. Kando na yanayoendelea ndani ya Gaza, juhudi za kidiplomasia za kuutunza mzozo huo nazo zinaendelea. Hapo jana Qatar ilitoa wito kwa Israel na Hamas kufikia makubaliano ya kuachia mateka, ikionya kwamba hali inayoendelea Gaza inazidi kuwa mbaya kila kukicha. Akizungumza na vyombo vya habari mjini Doha, msemaji katika wizara ya mambo ya nje ya Qatar, Majed bin Mohammed Al-Nassar, alisema hali ya kuzorota huko Gaza inatatiza juhudi za upatanishi. Aliongeza kuwa wanaamini hakuna nafasi nyingine kwa pande zote mbili zaidi ya upatanishi huo kufanyika na kufikia hali ambayo italeta mwanga na matumaini katika mgogoro huo mbaya. Taifa hilo la Cuba limeongoza mazungumzo ya kuachiliwa kwa mateka na usitishaji mapigano kwa muda sasa. Ikumbukwe kuwa siku ya Jumatatu kundi la Hamas lilisema Israel imeomba kuachiliwa huru kwa wanawake 100 na watoto kwa mabadilishano ya watoto 200 wa Kipalestina na wanawake 75 wanaoshikiliwa katika jeshi la Israel. Kwingineko, Israel yaendesha operesheni ndani ya hospitali ya Gaza. Jeshi la ulinzi la Israel IDF limeendesha usiku wa Jumanne operesheni ndani ya hospitali kubwa zaidi katika ukanda wa Gaza la Al-Shifa na kusema waliwalenga wapiganaji wa Hamas katika eneo maalum katika hospitali hiyo. Jeshi la Israel linadai kuwa kundi la Hamas linatumia maandaki chini ya hospitali ya Al-Shifa kama eneo la kamandi ya operesheni zao za sehemu pia wanakowashikilia mateka. IDF inaendesha operesheni ya ardhini huko Gaza ili kuwashinda Hamas na kuwaokoa mateka wa Israel na kuwaondoa mateka.
Israel inapambana na Hamas na sio raia wa Gaza. Katika wiki za hivi karibuni, IDF imeonya mara kwa mara kwamba kundi la Hamas linaendelea kuitumia Al-Shifa kwa malengo ya kijeshi. Kwa hivyo, hospitali hiyo inahatarisha hadhi yake ya kulindwa kwa mujibu wa sheria za kimataifa, amesema Daniel Hagari ambaye ni msemaji wa jeshi la ulinzi la Israel IDF. Lakini madai hayo ya jeshi la Israel yamekanushwa vikali na daktari wa hospitali ya Al-Shifa Ahmed El Mokalat. Shirika la Msalaba Mwekundu na shirika la Afya Duniani WHO wametaja kuwa na wasiwasi mkubwa kufuatia harakati za kijeshi za Israel katika hospitali hiyo. WHO imesema pia kuwa hospitali 22 kati ya 36 sasa zimeacha kufanya kazi huko Gaza, huku hospitali 14 ambazo bado zinafanya kazi zikiwa hazina uwezo wa kuwahudumia wagonjwa, hasa wale wanaohitaji uangalizi mkubwa. Hayo yakijiri, Waziri Mkuu wa Canada Justin Trudeau ameitolea wito Israel kujizuia na kukomesha pia mauaji ya wanawake na watoto. Mkuu wa shirika la Umoja wa Mataifa la kuhudumia watoto UNICEF, Catherine Russell amesema alishuhudia matukio ya kutisha wakati wa ziara yake huko Gaza, huku akizitaka pande zote zinazohusika katika mzozo huo kusitisha mara moja vita hivyo. Hospitali zasitisha shughuli zao huko Gaza. Umoja wa Mataifa umesema kutokana na uhaba wa mafuta, ni hospitali moja pekee kaskazini mwa Gaza ndio inaendelea kuwapokea wagonjwa na kutoa huduma. Ofisi ya Umoja wa Mataifa kuratibu misaada ya kibinadamu OCHA imetangaza hii leo kuwa hospitali pekee ya Al-Ahli ambayo kwa sasa ina jumla ya wagonjwa 500 ndio pekee inayoendelea kutoa huduma kaskazini mwa Gaza, lakini pia inakabiliwa na uhaba wa vifaa muhimu. OCHA imesema hospitali nyingine huko Gaza zote zimesimamishwa shughuli zao kutokana na uhaba wa umeme, vifaa vya matibabu, hewa ya oxygen, chakula na maji. Hali hiyo imechochewa pia na mlipuko wa mabomu na mapigano katika maendeleo yaliyo karibu na hospitali. Leo hii, lori la kwanza linalobeba mafuta limevuka mpaka na kuingia Gaza. Israel imeapa kulitokomeza kundi la Hamas ambalo liliwaua watu 1200 na kuwachukua mateka wengine zaidi ya 200 katika shambulio lao la Oktoba 7, lakini mashambulizi ya kulipiza kisasi ya Israel tayari yamesababisha vifo vya watu zaidi ya 11,000 huku wengine takriban 30,000 wakijeruhiwa. Hayo ikiwa ni kulingana na Umoja wa Mataifa na Wizara ya Afya ya uko Gaza. Kwingineko, ghasia za walowezi wa Kiyahudi zazidi Ukingo wa Magharibi. Wakati wa mashambulizi ya Israel yakiendelea Gaza, mashirika ya kutetea haki yameripoti ongezeko la kutisha la ghasia za walowezi wa Kiyahudi dhidi ya Wapalestina katika eneo la Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kimabavu. Wiki chache zilizopita zimekuwa ngumu sana, alisema Al Khalib Abu Eid. Mama huyo wa wasichana wawili wadogo anaishi Khirbet Susia, kijiji kilichoko kusini mwa milima ya Hebron katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa na Israel. Mwezi mmoja uliopita, wakati familia hiyo ikiwa imelala, walowezi wa Kiyahudi walivamia nyumba ya familia yake, wakampiga mumewe na kuwatishia kwa muda wa mwisho. Na nukuu, "Lazima muondoke mahali hapo, msipoondoka tutawapigeni risasi na lazima mvunje nyumba yenu," mwisho kunukuu, alisema Abu Eid akisimulia onyo alilopokea usiku huo. Tangu vita vya Israeli kuanza, Abu Eid alisema walowezi wamezidisha shinikizo lao kwa wakazi wa Khirbet Susia, wanasaka, wanaharibu na kutia hofu, na mara ya mwisho pia walishambulia tangu vita vya Israel na Hamas kuanza. Abu Eid alisema na nukuu, "Walowezi wamezidisha shinikizo lao kwa wakazi wa Khirbet Susia, wanasaka, wanatuharibu na kututia hofu, na mara ya mwisho pia walimshambulia mume wangu na shemeji yake," mwisho wa kunukuu. Mmoja wa binti zake alikuwa akitapika kwa hofu, alisema. Khirbet Susia imeshuhudia miaka ya unyanyasaji wa walowezi wanaoishi katika makazi ya kuharibu na mashamba ya kilowezi. Lakini tangu Oktoba 7 Ukingo wa Magharibi unaokaliwa kwa mabavu Umeshuhudia ongezeko kubwa la ghasia za walowezi na kufurushwa kwa Wapalestina, kulingana na ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuharibu masuala ya kibinadamu OCHA. Vikosi vya Israel vyaua Wapalestina 7. Shambulio la Hamas linalochukuliwa kuwa shirika la kigaidi na Umoja wa Ulaya na Marekani liliua takriban watu 1200 wanaoishi katika jamii za kusini mwa Israel karibu na ukanda wa Gaza na kushuhudia wengine wasiopungua 239 wakichukuliwa mateka, kwa sasa wanashikiliwa mateka huko Gaza. Shambulio hilo limesababisha mashambulizi ya kulipiza kisasi ya anga yanayoendelea kutoka Israel na mashambulizi ya ardhini huko Gaza. Kwa mujibu wa Wizara ya Afya inayoongozwa na Hamas, mashambulizi ya Israel katika eneo hilo linalozingirwa yameua zaidi ya Wapalestina 11,000 huko Gaza. Makombora bado yanarushwa kuelekea Israel. Vurugu za walowezi katika Ukingo wa Magharibi. Vita vya Israel na Hamas vinawaathiri pia Wapalestina ambao wapo katika Ukingo wa Magharibi. Kwa mujibu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu OCHA, Wapalestina takriban 168 wameuawa na majeshi ya Israel yanayokaliwa Ukingo wa Magharibi kimabavu, huku wengine wanane wakiuawa na walowezi wa Kiyahudi. Waisraeli watatu wameuawa katika mashambulizi ya Wapalestina. Kwa mujibu wa Umoja wa Mataifa, watu wapatao 1149 kutoka katika jamii 15 za Wabedui na wakulima wamelazimika kuyahama makazi yao, wakilazimishwa kubomoa makazi yao na mazizi ya mifugo. Wengine hawakuweza kuchukua mali zao. Mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yamerekodi visa kadhaa ambapo walowezi wenye silaha waliingia katika vijiji vya Palestina na kuwatishia wakazi iwapo hawataondoka. Khirbet Susia ni jamii ndogo ya Kipalestina inayotawanyika katika vilima, wengi wakijihusisha na kilimo pamoja na ufugaji wa wanyama kama shughuli kuu ya kiuchumi. Mmoja wa wakazi kutoka jamii hiyo, Abu Eid, alisema walifahamu kitambo kwamba walowezi walitaka kupora mali zao ikiwemo nyumba, hivyo hawataondoka katika ardhi hiyo kwa sababu ndio nyumbani kwao. Ninanukuu, "Twende wapi? Wanataka nini kutoka kwetu? Wanataka tu kuchukua nyumba zetu. Tunalijua hili tangu zamani. Tunaweza kwenda wapi? Hii ni nyumba yetu, hii ni nyumba yetu, hatuwezi kuiacha." Mwisho wa kunukuu, alisema Abu Eid. Uharibifu wa miundombinu na unyanyasaji wakazi wa Khirbet Susia hivi sasa wanalazimika kupanda kuta na vilima vinavyotengenezwa kwa udongo ambavyo vinazuia njia za kuingia na kupita ndani ya kijiji. Ilikuwa Oktoba 16, walowezi waliovalia sare na askari walikuja hapa ikiwa ni pamoja na tingatinga lililokuwa likiendeshwa na walowezi wanaofahamika. Walifunga njia zote za kuingia Susia na pia kuharibu visima viwili vya maji, anasema Nasser Nawajahe, mtafiti wa mambo ya ndani na shirika la kutetea haki za kibinadamu la Israel B'Tselem, ambaye pia anaishi Khirbet Susia. Birika jingine liliharibika na baadhi ya mabomu ya maji yalikatwa pia, alieleza Nawajai. Baadhi ya wakazi katika eneo hilo kwa sasa wanategemea uwepo wa wanaharakati wa Israel ambao wanakuwepo kijijini hapo kwa saa 24. Lakini wao wameshambuliwa katika maeneo kadhaa na walowezi ambao baadhi yao walikuwa wamevalia sare za kijeshi. Yehuda Shaul ni mwanaharakati wa Israel na mwanzilishi mwenza wa shirika lisilo la kiserikali la Israel Breaking the Silence, ambaye sasa anafanya kazi katika shirika la tofauti la Ofek. Shauli kwa sasa anatumia muda wake mwingi katika milima ya Hebron kusini kusaidia wanakijiji. Yehuda Shauli ni mwanaharakati wa Israel na mwanzilishi mwenza shirika lisilo la kiserikali la Israel Breaking the Silence, ambaye sasa anafanya kazi katika shirika la tofauti la Ofek ili kusaidia wanakijiji. Na nukuu, kwa miaka mingi jeshi halikuingilia kati kulinda Wapalestina tangu Oktoba 7 wakazi vita vilivyoanza tena. Ukweli leo ambapo timu za uitikaji wa haraka katika makazi hao ni walowezi wa ndani waliajiriwa kama askari wa akiba na sasa wanafanya kazi wakiwa wamevalia sare wakiwa na bunduki na vifaa kamili kwa mamlaka ya wanajeshi. Mwisho wa kunukuu, Shauli aliliambia DW.
Wapalestina kimsingi hawana chochote cha kuwalinda tena, aliongeza. Jeshi la Israel lilisema kwamba katika taarifa zake, dhamira ya IDF ni kulinda usalama wa wakazi wa eneo hilo na kuchukua hatua kuzuia ugaidi wa shughuli zinazotahadharisha maisha ya raia wa Israel, na chombo kikuu chenye jukumu la kushughulikia madai ya ukiukwaji wa sheria ni polisi ya Israel. Majibu ya jeshi la ulinzi la Israel IDF yameongeza kuwa wakiwa katika eneo hilo, wanajeshi hukutana na matukio ya vurugu yanayoelekezwa kwa Wapalestina au mali yao. Katika matukio hayo, askari wanatakiwa kuchukua hatua ili kukomesha ukiukwaji huo na ikabidi kuwachelewesha au kuwaweka mahabusu watuhumiwa hadi polisi wafike katika eneo la tukio. Katika hali ambayo askari wanashindwa kufuata maagizo ya IDF, matukio hayo yanapitiwa kwa kina na hatua za kinidhamu zinatelekezwa ipasavyo, ilisema taarifa hiyo. Ongezeko la mashambulizi dhidi ya Wapalestina katika Ukingo wa Magharibi unaokaliwa, kwa mujibu wa ofisi ya Umoja wa Mataifa ya kuratibu masuala ya kibinadamu OCHA, zaidi ya mashambulizi 240 ya walowezi dhidi ya Wapalestina yamerekodiwa tangu Oktoba 7. Umoja wa Mataifa unasema kwamba hii inaakisi kuongezeka kwa visa. Viwango vya sasa vinaonyesha kwamba visa 7 kwa siku hutokea ikilinganisha na visa 3 kwa siku kabla kuzuka kwa vita. Mashambulizi haya yamesababisha kuhama na kuruhusiwa kwa jamii nzima, hasa katika eneo C ambalo linaunda takriban asilimia 60 ya Ukingo wa Magharibi unaokaliwa. Eneo C liliundwa chini ya makubaliano ya Oslo ya mwaka 1995 na lilikusudiwa kuhamishiwa hatua kwa hatua hadi kwenye mamlaka ya Palestina, lakini bado linaendelea kuwa chini ya usalama kamili na udhibiti wa utawala wa Israel. Rais wa Marekani Joe Biden amelaani ghasia katika eneo la Ukingo wa Magharibi kwa kusema, na nukuu, lazima isitishwe na wajibishwe, mwisho wa kunukuu. Wakati waziri wa mambo ya kigeni Ujerumani Annalena Baerbock hivi karibuni anapotembelea Ukingo wa Magharibi wa mto Jordan, alionya kwamba eneo hilo lisitumbukizwe kwenye vurugu. Kuna haja ya dharura kwa jumuiya ya kimataifa kuchukua hatua kufikia suluhu la kisiasa, alisema Shaul, mwanaharakati wa Israel. Alisema na nukuu, hutaweza kuunda taifa la Palestina kutokana na viunga 165 ambavyo vimetenganishwa na makazi na eneo C linalotawaliwa na walowezi, mwisho wa kunukuu, alisema Shaul. Hakuna mataifa mawili bila eneo C kwa Wapalestina. Shukrani kwa Baba Kivita na Historia ya Dunia. Jina langu ni Tobias Kisima, ni follow Instagram kama DJ Toby TZ. Asante.